Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu adda al-amana وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وسلم. أحبة في الإيمان، أخيكم في الدين Sheikh Rubinda Bun Isa. Leo tupo katika mwendelezo wa darasa letu la al-ibtilai bil amrad ruhi, mitihani inayokumba watu kutokana na maradhi haya ya sheitani. Na maradhi ruhi ni maradhi ambayo si haya kawaida ambayo tuliyoyazoea. Na mahiba fil iman, tupo katika mwendelezo wetu ya kutanabahisha ewe mu'min ama ewe ndugu yangu unayenisikiliza saa hizi, ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekutahini kwa maradhi aina mbalimbali, ambao saa hizi waugulia, saa hizi una mitihani aina mbalimbali, ufahamu kuwa ndio lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kukuleta katika ulimwengu huu wa dunia, ni lengo akupime. Walaqad faddala Allahu almu'min ala ghairihi fi kulli shay, na Allah subhanahu wa ta'ala amempa mabora yaliyokuwa makubwa mu'min kuliko kitu kinginecho. Waqada lahu alkhair fi jamii umuri, na Allah amekukadiria kheri katika mambo yako yote. Allah hajakukadiria shari. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kama jaa fi sahihain, amesema Mtume rehma na amani ziwe juu lake, walladhi nafsi biyadihi, na mwapo yule ambaye nafsi yangu ipo ndani ya mkono wake, la yaqba Allahu lilmu'min qada'an illa kana khairan lahu, Allah hajampa jambo mu'min, hajamtahini jambo mu'min ila itakuwa ni kheri kwake. In asabathu sarra fashakara kana khairun lah, ikiwa mja atapata ya kumfurahisha akafurahi katika majambo itakuwa ni kheri kwake. Wa in asabathu dharra fasabara kana khairun lah, na ikiwa mja atapata mabalaa aina mbalimbali, maradhi na mitihani mingineyo, akafanya subra itakuwa ni kheri kwake. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa amradh, kwa maradhi yale kwa mkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, ukaingia msikitini ukaswali, na utaona watu wakipata maradhi ndo akimbilia msikitini, basi ujue Allah lile jambo alilokupa la maradhi ni bora kwako, kwani limekupelekea umkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa mtihani wa ufakiri, ukawa hauna pesa, ukakimbia msikitini, twawaona mtu akiwa mambo yake amekaa vibaya akimbilia msikitini, basi Allah lile jambo alilokupa la kuwa umetindikiwa na arzaq ukapelekea kumkumbuka yeye Allah subhanahu wa ta'ala, basi jambo hilo ni kheri kwako. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala hajakukadiria wewe mabaya, ila amekukadiria kheri iliyokuwa kubwa sana. Walaysa dhalika li ahadin ghaira almu'min, hayatokei hayo majambo kwa yoyote isipokuwa yatatokea kwa mu'min. Kama faddala aidan fi ibtila, kama Allah alivyotia mabora kwa katika mabalaa. Idh anna almu'min yubtaliya liyamhasu min sayiat walitarfaa darajatihi wa yaqwa sabrahu wa azmahu wa sillatihi bi rabbih. Allah kutahini maradhi, kutahini mabalaa ni ili upate himma ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, uachane nao maovu, umwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwelekea. Ahibba fil iman, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mathalu al-mu'min mathalu az-zar'i la tazalu ar-rih tamilu, mfano wa mu'min ni sawasawa na mmea ulioko shambani, ulioko umeupanda nyumbani kwako, hauachi upepo kuwa unauyumbisha. Asubuhi upepo ukienda hivi mmea wayumba, ukienda hivyo na hivyo. Ndio mfano wa mu'min. Mabalaa hayawezi kuepuka, lazima Allah kutahini, kama anavyosema Idha haba Allahu abdan ibtala, Allah kimpenda mja humpa mitihani ili ampime imani yake. Ahibba fil iman, mitihani hiyo ya nikumba mimi, ya kukumba wewe unanisikiliza saa hizi, na lengo ni ili imani yako iwe madhubuti kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume swalla sallam atueleza mumin ni sawasawa na mmea, upepo hauwezi ukaacha kuyumbisha mmea. Wala yazalu lmumin yasibuhu lbala, na hawezi mumin kuacha kutokupata mabalaa. Lazima upate mabalaa kwa vile wewe umeshikamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mathalu lmunafiq kashajaratil urz la tahtaz ka hatta tastahsud, na mfano wa munafiq, atia mfano hapo ni mfano wa mche ama mmea wa mchele, hauachi kutikisika mpaka uvunwe, hautikisiki mpaka uvunwe, hautikisiki mpaka uvunwe. Ahibba fil iman, walaysa ibtilaa lilmu'min lihaunihi ala Allahi subhanahu wa ta'ala, na haujawa mtihani kwa mumin kuwa ni yeye kumpuza Allah subhanahu wa ta'ala. Usijione unafanya ibadati aina mbalimbali, lakini Allah akupa mitihani. La, sio hivyo. Huwa dalili mahabbatullahi ilaik, ni dalili ya mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwako wewe. Ewe unanisikiliza saa hizi, umepata mitihani ya maradhi, unauguza, ujue mitihani Allah subhanahu wa ta'ala kukuletea ni moja dalili kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kupenda. Faanhu sallallahu alayhi wasallam, katika wale ambao waliopata mabalaa ni Ayubu alayhi salam, alikuwa ni kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamtahini kutokana na maana amradhi aina mbalimbali. Kwa ewe muumini unayenisikiliza saa hizi, ikiwa unamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, mabalaa yanayokupata ama mitihani inayokupata ujue ni dalili ya Allah subhanahu wa ta'ala kukupenda, na muumini hawezi kuacha kupata maswaib ili ajikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi. Huu ni mwendelezo wa durusi za ruqya. Tumeanza na watu kufahamisha maradhi ruhi na mitihani inayokumba watu katika mabalaa na mbalimbali, wafahamu kuwa ni lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kutuleta hapa duniani. Kwa usijikatie tamaa, mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale masaibu ulionayo. Barakallahu fikum wa salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.